Kwingineko, mkewe gavana wa Samburu Beverline Lelelit amepongeza hatua ya Rais William Ruto ya kuelezea azma yake ya kutimiza utekelezaji wa thuluthi mbili ya usawa wa uwakilishi wa jinsia. Mkewe gavana amepigia upato hatua hiyo na kutoa changamoto kwa kina mama kujitokeza na kupigania nyadhifa mbalimbali uongozini. Bonface Barasa anaarifu zaidi kutoka Samburu.
Akiendeleza vikao vya kutoa hamasa kwa kina mama eneo la Muruankai, Samburu Kaskazini, mkewe gavana wa Samburu Beverline Lelelit amekaribisha matamshi ya Rais William Ruto ya kulenga kuwaridhia wanawake kama wagombea wenza katika nyadhifa mbalimbali. Beverline amesema hatua hiyo itasaidia pakubwa kuwafikia uwakilishi wa usawa wa jinsia.
President wetu tulisikia alisema juzi atakuwa anachagua mama kama deputy wake, na tumefurahia sana kama mama Samburu County. Nimesema heko president wetu, tuko nyuma yako. Na ningependa tu kuambia mama yetu tujitokeze wakati ya elections, vile president amesema tujitokeze kuhakikisha kwamba hiyo kiti ni yetu.
President ameamua kama mwanaume atasimama kuwa president, wacha deputy akuwe mama. Hii ni nafasi murwa ambayo tunahimiza wamama wetu wajitokeze, tuchukue hii nafasi ya deputy president, tuchukue nafasi ya deputy governor pia kwa counties. Kwa hivyo kumshukuru rais wetu kwa kutambua wamama.
President alivyoongea ama alisema tupatie kina mama nafasi na tusingoje ya kwamba wakati ukue ama tungojee wakati ya election. Tujaribu kuangalia, tuwasingizie, tusisitize hiyo mambo na tuimplement ili tuweze kuingiza ikuwe inafanya kazi.
Kati ya wawakilishi wodi 15 waliochaguliwa katika bunge la kaunti ya Samburu kwenye kipute cha mwaka 2022, hamna mwakilishi wodi wa kike hata mmoja aliyechaguliwa.
Kupigania viti wakati wanaume wataenda kusimama, pia wakina mama wajitokeze kwa Samburu County tuweze kusimama, kwa sababu saa hii tuko na challenge. Wakina mama ya Samburu hakuna hata mmoja ambaye amekuwa elected kama MCA, MP peke yake ndio tuko naye.
Lakini je, ni changamoto zipi zinazima ndoto za kina mama wengi kuwania nyadhifa mbalimbali za uongozi?
Ni culture. Vile tunavyojua mwanamke katika kaunti ya Samburu hajapewa ile nafasi katika mila zao kuweza hata kuongea mbele ya wazee, na hata nafasi yake katika jamii iko chini. So pili pia ni access to education.
Ni mawimbi yanayozidi kuwasisimua kina mama wengi kujitosa uwanjani kumenyania nyadhifa mbalimbali. Kauli hiyo inaposhabikiwa, kibarua sasa kinasalia mikononi mwa kina mama kujitokeza ili kukabili mawimbi mazito ya mila komavu, mila ambayo siku zote imesalia kumkandamiza au kuwakandamiza kina mama ili kuona kuwa wanapigania nyadhifa mbalimbali katika jamii. Bonface Barasa, Runinga ya Citizen, eneo la Muruankai, Samburu Kaskazini.